Dakika hiyo ya 11 anaiandikia Uganda the Cranes bao la kwanza. Walitengeneza nafasi nzuri kabisa vijana hao Uganda, ikapenyezwa kwa Emmanuel Okwi akiambatana na Shomari Kapombe, akamzidi pale nguvu na kuachia shuti moja kali kweli kweli iliyomshinda goalkeeper Juma Kaseja na kuingia moja kwa moja langoni. Uganda 1, Kilimanjaro Stars hawajapata kitu. Anaiandikia timu ya Uganda bao la pili. Ulikuwa ni uzembe wa mabeki ule, akapatiwa pasi nzuri kabisa Hamis Kiiza, akamchungulia pale Robert Ssentongo, yuko vipi, akampa pasi moja nzuri kabisa katika dakika ile ya 51.
Kwa sababu nimesema kuna madhara na kuna masiara sana pale nyuma, na bila shaka tumeona limetugharimu kwa sababu wamepiga pasi na walitegemea wao ni offside, lakini mtego wao haukuwa wa makini. Mchezaji katoka nyuma na kawai mpira na kapiga pasi yenye jicho na imeweza kuingia kwenye nafasi nzuri na mchezaji kwenda kufunga pale pale ndani ya golikipa wetu na pamoja na beki wetu. Inaonyesha jinsi gani hatuko makini kwenye safu yetu ya ulinzi, tunafanya mzaa wa ovyo ovyo tu, anafanya nini na wanaelewana kitu gani wanatakiwa wafanye pale uwanjani na kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo wachezaji wetu wenyewe wanafanya mambo ya kizembe, matokeo yake ndo tunagharamika namna hii, au ndo gharama ya
Haya, kila aliyevuna ndio anachokipanda, ndio hivyo inavyoonekana hapa. Timu ya Kilimanjaro Stars wanapigwa goli la tatu na Robert Ssentongo baada ya kazi nzuri kabisa ile iliyofanywa na faulu ile ya Dennis Iguma. Juma Kaseja akaipangua ile ikamtoka.